What's up, what's up, what's up, watu wangu wa nguvu. Hapa hii ni Bewisa TV. Tumekuja hapa kuangalia kile ambacho na kukuletea kile ambacho ni kizuri zaidi. Natumaini utakipenda. Nataka nikuonyeshe jinsi gani katika mazingira ya nyumbani kwetu huku Sanya Juu katika kijiji cha Kishisha, lakini pia mimi ni mzaliwa wa wilaya hii ya Siha. Nataka nikuonyeshe jambo dogo tu ambalo pengine nahisi utafurahia kuhusu ujenzi wa barabara ambayo inaunganisha vijiji zaidi ya viwili vitatu. Siwezi kuambia ni vingapi kwa sababu sifahamu kiundani zaidi hii barabara imetengenezwa kwa maana gani kutoka kwa wataalamu wenyewe waliokusudia, lakini kama inavyosemekana ni kwamba barabara hii imetengenezwa na wahifadhi wa misitu ili kuweza kuunganisha vijiji, lakini pia kwa ajili ya kutembelea misitu na utunzaji wa misitu. Nitakuonyesha sehemu mbalimbali hususan katika eneo la daraja. Hapo unavyoona kama hivi, ilikuwa ni mlima mrefu sana ambao huu mlima usingeweza kudhaniwa kwamba hapa pangeweza kuwepo na barabara ambayo inaweza kupita kama hivi. Mimi wakati nikiwa mdogo sikudhania kama kungeweza kutokea barabara kama hii, lakini imetokea hivyo na ndivyo ilivyotokea. Na leo nitakupeleka hapa katika daraja hili ili uweze kujionea. Usipause wala usikae mbali na video yako au chombo chako. Endelea kutazama uone daraja hili ambalo linaunganisha sehemu ya Kisube na hapa Kishisha likoje. Limetengenezwa kwa mradi wa mfuko mbalimbali ambao imechangia. Siwezi kuambia ni kina nani, lakini lengo langu kukuonesha jinsi gani nyumbani kwako kama wewe ni unafahamu maeneo haya, lakini pia kufahamu Tanzania yako imetengenezwaje na mambo gani yanayoendelea. Chao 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 chao, endelea kuwa na mimi Benson, mdau wangu wa nguvu wa Bewisa TV. Bado tunaendelea kukuonesha mazingira. Unajua maeneo haya uoto wa kijiografia ni uoto wa kiikweta, na ndio maana unaona kuna kijani, na msimu huu ni msimu wa masika, na kama ninavyokuonesha katika video hii, hili ndilo daraja ambalo linatumika kuunganisha vijiji. Mto huu ndio mpaka, na mto huu ni maarufu kama mto Lawate. Kutoka huku katika msitu huu uliopo kijiji cha Kishisha na Kirisha, huu ndio mpaka unaotenganisha vijiji hivi viwili. Kwa awali kulikuwa kuna daraja la miti, madaraja yale ya zamani ambayo yalikuwa yanaunganisha tu kijiji hichi. Na wakati mwingine barabara hii ilikuwa haitumiki wakati wa mvua kutokana na usalama kuwa mdogo, lakini vile vile madaraja haya yalikuwa yanabomoka na yalikuwa hayamudu vipindi au tabia ya nchi. Benson Mmari ikaona ni vema sasa nikuoneshe kinachoendelea na uone kabisa kama na unapafahamu kama hii ni Tanzania ni yako na ni mdau wa maendeleo, basi ufahamu kuna maeneo huku ya Tanzania National Parks, lakini pia Kilimanjaro National Parks. Hii ni miinuko inayotengeneza mlima Kilimanjaro yanavyoendelea, na hivi ni vijito. Kiukweli uharibifu wa mazingira umechangia katika kupunguza uoto ule wa asili na kutaka kubadilisha tabia ya nchi. Huu ulikuwa ni mto mkubwa. Kwa msimu kama huu haikuwa rahisi kuona kwamba ni maji yanapita hapa. Pangekuwa na kelele, pangekuwa na mto mkubwa ambao pengine ungekuogofya mtu wangu. Lakini mambo ya binadamu hayo, uharibifu na mabadiliko ya tabia nchi yamechangia swala kama hili liwepo. Barabara hii imetengenezwa kitaalamu zaidi, ndio maana kwa mbali pia unaona alama za barabarani, na hii ikiashiria kwamba mbele kuna mwinuko, na kweli kuna mwinuko mkubwa ambao kama ni dereva utahitaji pia uwe dereva mzuri. Lakini kwa kuwa zimetengenezwa barabara hizi kwa kiwango cha lami, basi mtu wangu itakuwa rahisi sana wewe kuitumia barabara hii. Namna gani inapendeza na kuvutia mtu wangu, mazingira yanavyovutia kama haya, uoto na vitu kama hivi ambavyo Vinavutia zaidi. Na maendeleo kama haya, tunaona mitaro ya maji mizuri ya kisasa ambayo imetengenezwa kando kando mwa barabara ili tu kuhifadhi barabara hii na kuifanya idumu kwa muda mrefu. Basi vyote hivi vinakutengenezea sababu ya kujivunia nchi yako. Ni hayo tu mtu wangu, na mimi nimeona nikuletee leo ili uweze kujivunia, ili uweze kufahamu nini kinachoendelea. Sio tu kujivunia, unaweza pia ukatoa maoni yako katika YouTube account yangu ya Bewisa TV na ukajionea mambo kadha wa kadha. Majina yangu ni Benson Mmari na nikushukuru sana kwa kuitazama tena video hii kama ambavyo imeletwa. Nyuma ya kamera pia alikuwepo Hezron Mmari ambaye alikuwa akisaidiana nami katika kuhakikisha kwamba makala hii fupi ya dakika chini ya 10 imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Asante. Tafadhali usiache kusubscribe katika channel yangu, lakini pia unifuatilie katika mitandao ya Instagram Prince Bewisa, lakini pia katika www.princebewisa.com, lakini pia katika Prince Bewisa Blogs Facebook, lakini Benson Mmari Facebook, na bila kusahau Twitter @PrinceBewisa, LinkedIn Prince Bewisa Blogs, na namba za simu zitapatikana huko katika mitandao hiyo. Majina yangu ni Benson tena na tena na tena, nakushukuru mno. Pamoja na kwamba nilikuwa nimeaga, lakini hebu endelea kutazama. Nimeona ni vyema tuendelee kidogo mpaka hapo nitakapoaga tena pati nyingine. Usinishangae sana, napenda kufurahia na napenda ufurahie pamoja nami. Kidogo inaogopesha, lakini inatia raha kuona kwamba unatembelea maeneo ambayo awali unayafahamu, lakini sasa hivi yamebadilika, hasa baada ya kutembea kwa muda fulani, lakini ulivyorudi ukakuta wow, kitu kingine kizuri na kinafurahisha. Hii daraja hili hapa palikuwa pana mbao tu enzi hizo, na palikuwa wakati mwingine pana miti, wakati mwingine tunatumbukia tu mtoni ili kuvuka tu. Sisi ni wafugaji pia ni wakulima. Ufugaji wetu ni wa ndani, wakati mwingine tunabidi tukate majani. Kwa hiyo ilikuwa inatuliwia uzito sana ili kuvuka hapa, wakati una mzigo kichwani. Unapokuta jambo kama hili lazima ufurahi na lazima ujivunie kuona nchi yako inajengwa hata katika maeneo ya vijijini kama haya. Huku hakuna makazi ya watu mengi kama hivyo. Unaweza kuhesabu nyumba za jirani hazifiki nyumba 20, lakini kuna maendeleo ya aina yake yanayofurahisha na yanayotamanisha. Ndio maana tukaona ni vyema ufahamu maeneo kama haya. Prince Bewisa kupitia Bewisa TV, bado tuko na wewe. Wow. Tunaona mbwa kama wale nao wanafurahia, wanatazama uzuri uliopo. Mbwa hao wanaokota parachichi, lakini pia wafugaji wa hawa mbwa, ufugaji wa huku unaweza ukashangaa mbwa wanatembea, wapo tu wanazurura, lakini kwa sababu wafugaji hao wanaowamiliki hawa mbwa wapo maeneo haya haya. Hii ni Siha na hii ni Bewisa TV. Usiondoke. Naomba nikushukuru sana kwa kuhusika na mimi na kuwa karibu na mimi katika video hii na kufuatilia YouTube ya Bewisa TV. Nina imani kubwa kwamba umefurahia kuona jambo kama hili.
Naomba tafadhali nirudie kama nilivyosema awali, usiache kunipa maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana, na usiache pia kusubscribe na kufuatilia Bewisa TV, Prince Bewisa kupitia mitandao ya kijamii ambayo nimekutajia hapo awali. Nyuma ya kamera nirudie tena, alikuwepo Hezron Mmari, lakini mimi ni Benson Mmari tena aka Benny W. Asante, shukrani kwako. Wow.